Ni pia watu wanaendana na ni issue ya imani, unaamini wewe
No, nazungumzia tu kuhusiana na kumbukumbu yake, umri wake na kwamba ulikuwa unatumika, kuna kama mnyororo pale wakawa wanasema ulikuwa unafungia, sikumbuki vizuri, ndio maana nimeuliza.
farasi.
Watumwa walikuwa wanafungiwa.
Okay.
Yeah.
Hapana, mbuyu unaozungumzia ambao ni una mnyororo upo makumbusho ya kanisani, kanisa la Roman Catholic ambao ni kanisa la kwanza lilijengwa huku Bagamoyo.
Okay.
Yes, ndio mbuyu ambapo ulikuwa wale wafanyabiashara walikuwa wanafungia farasi. Kwa hiyo farasi alikuwa anamilikiwa na wale wapagazi au sema wafanya biashara, kwa sababu kumiliki farasi kipindi kile ile ni simbo ya utajiri. Yes, ndio.
Kama gari kipindi hichi sasa.
Hasa gari inategemea gari gani? Unajua kuna gari alafu kuna usafiri.
Na farasi wa aina gani?
Sasa wewe Tip Tip anatembea na farasi, si benzi hiyo. Tip Tip ndo alikuwa master mwenyewe, magoldi nini anabeba yeye. Sasa tusaidie, hivi kiwango kikoje kwenda kutalii maeneo hayo? Mtu akitaka kuja Mtanzania wa kawaida.
Kiwango ni bei rahisi sana, kila Mtanzania anaweza ku afford. Kwa viwango vya kuingilia katika makumbusho ni tumeweka kwa watu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo zile nchi zote sita za Afrika Mashariki kiingilio ni kimoja, ni shilingi 2360 tu. Hiyo ni kwa watu wazima, lakini kwa wanafunzi ni shilingi 1180.
Unasikiliza, unapewa nani taarifa za
Nakusikia na Mtanzania anakusikia hivi sasa kwa sababu anataka kwenda kule kuona hayo maji. Maji bure. Ukishalipia hiyo basi.
Maji ni sehemu ya vionyeshwa.
Oh, kwa mtu akibeba ile na lita 5 anaondoka nayo. Kwa gharama ile ile.
Hapo
Ili Mkambala amekomaa kwenye kubeba.
Vifungashio.
ataona pale, atataka kunawa pale, atatumia pale, ni bure.
Kwa sababu unakumbuka ile Ijumaa iliyoisha tulipata maji yale ya wapi walikuwa wanabeba ya massage. Ya tusaidie Mariam, unakumbuka eh? Tulisaidia yule mhifadhi wa kwamba wanaenda kule, walikuwa zamani wanaenda wanaingia kisirisiri na madumu yao wanaondoka na maji. Maji yale ambayo ni chemchemo ya maji ya moto. Kumbe yanatumika kwenye mambo ya urembo na nini. Sasa na huko labda utaratibu ni huo tu, ukilipia basi unaondoka nayo.
Sisi tunauza package ya utalii, hatuuzi maji.
Amuzi, safi kabisa, safi kabisa.
inaitwa package ya utalii. Usije ukaenda na madumu yako na nini yale magari ya kubebea maji kabisa yale, uje utuchoshe huku mjini. We nenda katembee kule, ni vizuri kwa sababu tunajua historia na tulikotokea. Mariam, naomba rudi kwako kidogo. Unajua mimi nilivyofika nyumbani siku ile nilijidai sana kuhusiana na hii nyumba ya Mwalimu Nyerere. Nilijieleza sana kwa watoto na ndio maana leo nimekuja na mmoja yupo ndani humo. Baadaye kupitia Instagram yangu ya Salma Msangi mtaona kijana akiwa anafanya. Sinaruhusiwa kupiga piga picha.
Kabisa. Kabisa, yani ukishalipia kama ambavyo umefanya unaweza kupata yote.
Nimelipia jamani. Kijana amechangia pato la taifa na anaenda kujifunza. Najua mitihani ikija ataandika kama anaona ambacho anakiandika. Kwa hiyo ndo nasisitiza wazazi. Mwalimu mwenyewe alafu ataanza kumchallenge mwalimu. Mwalimu ukichallengewa challengeika. Kama hujafika Mwalimu Nyerere usianze ukali. Challengeika.
Mwalimu apite kwanza.
Apite kwanza ili tuongee lugha moja. Sasa niliulizwa, umezungumzia kitu kizuri, yani hilo swali kama lilikuwa kichwani. Umezungumzia jinsi ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa na hii nyumba, alafu akaiuza, ikaenda kwa nani, ikaenda mpaka ikafika. Niliulizwa swali moja. Mwalimu Nyerere nani alimpa ile nyumba? Hii.
Nyumba hii mwalimu alijenga, hakupewa.
Wow.
Ila kiwanja ndo alipewa. Na rafiki yake anaitwa Kaluta ambaye walisoma wote Tabora na kwao ni hapo nyuma.
Hey.
Na kwa kipindi hicho kina Kaluta walikuwa na viwanja vingi hapa. Kwa hiyo kiwanja alipewa.
Akajenga nyumba mwenyewe.
Akajenga, ndio.
Nashukuru manake hapo kidogo nilipuyanga.
Ya, na kila mwaka tunakuwepo na
Ali nani ukijibu sasa pale ili mama uonekane ujue.
Mama tena hapa anajua kila kitu.
Yaani unajua pale alikuwepo, aliishi, alikuwepo.
Alijikuta.
Alipewa na nani? Wewe ulituambia kwamba Mwalimu Nyerere hakuwa na mapesa mengi, hakuwa na uwezo, alikuwa na maono, lakini alikuwa na watu wengine ambao waliweza kumsaidia. Sasa pale swali kwa kweli lilikuwa gumu. Nashukuru sana kwa majibu. Nafikiri ni jibu zuri
Leo
kwa hiyo
sana.
utanyosha.
alijenga, lakini ramani ya kwake mwenyewe, kwa sababu mwalimu alikuwa ashatembea mataifa mbalimbali. Alikuwa ashaona, kwa hiyo ramani ni ya kwake. Na kama mliona vizuri tulivyoingia pale ndani last week kwenye sebule, Kuna kama vitu kama tiles, ila sio tiles.
Okay.
Yaani ina maana mwalimu huko alikoenda alikuwa ashaona tiles, lakini Tanzania, Tanganyika kwa kipindi hicho ilikuwa haipo. Kwa hiyo walikuwa kama wamekata zile nani, utaweza kuziona au watakaotembelea wataweza kuona ile sio tiles.
Ndio. Okay. Lakini inafanania.
Inafanania, ina maana alishaona huko lakini Tanganyika kwa kipindi hicho hamna.
Asante. Tupo hapa katika nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, nyumba ya kwanza kabisa katika harakati za kukomboa taifa hili la Tanzania. Msikilizaji pamoja na mtazamaji, imetimia saa 5:03 tayari, na tuna ugeni mwingi na mkubwa tu, tutazungumza mambo mengi. Tunaye Bilea hapa, ni muasisi, amefanya kazi kwa karibu kabisa na Mwalimu Nyerere enzi hizo, lakini pia tuna hili swala zima la kuelekea kileleni.
Yes.
Kuelekea kileleni ambapo twenzetu kileleni ambapo mambo ya Tinapa Kinapa.
Twenzetu kileleni. Mambo ya Kinapa haya. Kinapa Kilimanjaro National Park.
Yes. Tutazungumza na wadau hapa baadaye, lakini na maafisa ambao wanashughulika na hili jambo. Lakini twende kwanza, twende Saadani Mishi.
Tuanzie Saadani kwanza Alafu tutamaliza kwenye kunako kilele chenyewe.
Twende Saadani kwanza. Kilele, yani wale wa kuishia getini pale wanapiga picha alafu wanaondoka, leo ndio tunao.
Jamani, hey. Welcome Kinapa.
Kwenye bango
Tutajuana baadaye. Alafu mtu anakuambia yani the struggle so hard.
Welcome. Yani
Struggle jamani kwenye nini kibao cha karibu.
na tulikuwa tunaambiana juzi kwenye kipindi kwamba kabla ya kufika mlima Kilimanjaro inabidi mazoezi. Watu walikuwa wanafikiri tunatania.
Yes.
Sasa leo tutajua ili uweze kuupanda mlima Kilimanjaro unatakiwa uwe na vigezo gani kimwili kwanza, kiafya, alafu sasa na mengineyo.
Inakuwa ufanye nini na nini? Yes. Au unajikurupukia tu.
Mwenga.
Welcome Kinapa.
Hebu tuende kwanza Saadani. Mishi, tunakutana na nani hapo? Hapa tunakutana na Athumani Mbai, afisa uhifadhi TANAPA, hifadhi ya taifa ya Saadani.
Saadani
Tunaisikia sana na tunaambiwa eti iko beach, na mpaka twiga unamkuta kuna wakati anapunga upepo wa bahari.
ambaye hajawahi kufika Saadani aipate hiyo picha kidogo ili apate hamu ya kwenda.
Karibu sana.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa afisa uhifadhi Athumani Mbae, afisa utalii kutoka hifadhi ya taifa ya Saadani. Saadani ni miongoni mwa hifadhi 21 ambazo zinasimamiwa na Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA. Hifadhi hii ni hifadhi ya kipekee sana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwanza ni hifadhi ambayo iko kando kando ya fukwe ya bahari ya Hindi. Lakini pia ni hifadhi ambayo iko katika pembe tatu za miji mikubwa ya kihistoria. Ukiangalia mji wa Bagamoyo, ukitoka Bagamoyo unaingia hifadhi ya taifa ya Saadani, ukitoka Saadani unaenda mji wa kihistoria wa Pangani, lakini pia unaunganisha na mji wa Zanzibar. Kwa hivyo hifadhi iko katika pembe tatu za miji mikubwa ya kihistoria. Hifadhi hii awali ilikuwa ni pori la akiba ambalo lilianzishwa tangu mwaka 1969. Lakini hebu tujiulize, jina Saadani limetokana na nini?
Na nini hapo sasa Saadani?
Maana watu wanasikia Saadani, Saadani, lakini tuone sasa Saadani imetokana na nini? Katika karne ya 19 wote tunajua kulikuwa na mfanyabiashara mwenye asili ya Oman.
Okay.
Alikuwa ana duka kubwa sana la bidhaa kutoka nje, na awali kile kijiji kilikuwa kinaitwa Utondwe, ilikuwa sio Saadani.
Utondwe
Mambo ya Kibantu hayo.
No, baada ya uhuru 1969 baada
Baada 1969 69 amesema, yes.
69 hiyo.
ya uhuru, yes.
Okay.
Yeah. Awali ilikuwa ni pori la akiba. Sasa huyo mfanyabiashara alikuwa na duka kubwa, na tukumbuke kipindi hicho teknolojia ilikuwa haijakuwa sana. Kwa hivyo yeye alikuwa na saa ya ukutani, zile saa zenye mshale zile. Ndio alikuwa na saa pekee.
Utamkolea.
Umeona eh? Alikuwa na saa pekee. Kwa hivyo wale wana vijiji wale walikuwa kwanza shughuli zao ni za uvuvi. Kwa hivyo walikuwa wanategemea mahitaji yao makubwa kwenda kupata kwenye hilo duka. Sasa baada ya hao watu kuwa wanapita pita kwenye duka wanachukua mahitaji, lakini wakati mwingine walikuwa wanauliza muda, kwa sababu saa alikuwa nayo yeye peke yake na iko dukani.
Iko duka lenye saa hilo.
Duka lenye saa ile ya ukutani. Sasa wakati wanapita pembeni, Wengine wakawa wanasikia ile saa inatoa mlio. Unajua zile saa za zamani zilikuwa zikizunguka na ti ti ti. Sasa watu wakipita pale wanajiuliza, kanini yako kanalia humo ndani? Basi watu wakawa wanajiuliza maswali mengi. Lakini wengine wanafika pale wanauliza ni muda gani sasa hivi ili waendelee na shughuli zao za uvuvi. Sasa baadaye watu wanauliza saa ngapi, saa ngapi. Yule mfanyabiashara alikuwa anaitwa Ali Saidi Mohamed.
Okay.
Akawa anachoka sasa, kila mtu anauliza saa, umeona Ikabidi ahamishe ile na saa akaipeleka sebuleni.
Imekuwa tabu.
Umeona Akaipeleka sebuleni, akaitoa dukani.
Sebuleni. Nyumbani kwake hapo.
Yes, yeah. Sasa walivyoendelea kuuliza akawa anawajibu, anasema saa wanasema saa hizi saa ngapi? Kwa sababu haionekani pale kwenye duka, iko sebuleni. Anasema saa iko ndani.
Ndani ya
Ndani.
Sasa yeye kwa sababu alikuwa hajui Kiswahili vizuri, ndo akawa anasema saa ndani, saa ndani, saa ndani bana, umeona eh?
ajui Kiswahili vizuri. Saa ndani.
Kwa hivyo yale matamshi watu wakawa wanafurahia, saa ndani, saa ndani, saa ndani. Umeona? Na hao wengine waliokuwa wanasikia mlio wa ni nini kinalia hicho ndani, anasema saa ndani bwana.
Saa ndani. Saa ndani.
Kwa hiyo watu wakawa wanafurahia, wengine wakawa wanakuja si kwa ajili tu ya kupata muda
Kuangalia saa.
Kusikiliza.
kusikiliza ile lafdhi.
Ile hata
Ilikuwa inawafurahisha ile saa ndani, saa ndani, yale matamshi yale. Kwa hivyo pale sehemu ya duka ikapewa jina la Saadani.
saa ndani.
Jamani tumetoka mbali.
Unaenda wapi? Naenda kwa Saadani.
Saa ndani.
Basi hifadhi ilipoanzishwa.